Kwa nini mtu aje Hisense? Yani tunajua kuna kampuni nyingi sana zinatoa hivi vitu ambavyo umevisema, friji, TV, nini. Lakini kwa nini mtu aje Hisense?
Ndio. Kwanza kabisa Hisense tuna bidhaa bora na original kabisa, ambavyo pia tunatoa huduma za service, yani matengenezo inapotokea hitilafu. Sio kwamba tumeweka hiyo huduma ni kwamba ni mbovu, hapana, ni mara moja moja, kwa sababu unapokuwa na uzalishaji mkubwa hata mashine kuna muda inaweza ikakosea. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kujitokeza kama hitilafu, pia tunatoa huduma ya matengenezo. Lakini pia bidhaa zetu zina warranty, maana yake ni kwamba tunapokupa tuna uhakika na bidhaa yetu. Hivyo basi tunakupa mwaka mzima wa kuangalia kama itatokea hitilafu ndani ya mwaka huo. Lakini pia haimaanishi kwamba labda baada ya mwaka mmoja hatutodili tena na wewe, hapana. Itakapotokea pia tatizo lolote hata nje ya huo mwaka mmoja, pia tunakukaribisha kwetu na kuweza kuendelea kukupa huduma zetu.
Umesema mnafanya matengenezo. Matengenezo haya yanakuwa na muda maalumu au ni vile tu mteja akisha kuja kununua bidhaa kutoka Hisense, yeye anatakiwa kutumia tu mafundi wa Hisense?
Kwa upande wetu, manake ndani ya huo mwaka mmoja kwenye warranty inakuwa na matengenezo ya bure kabisa, ambapo mteja hutolipia gharama yote utakapokuja kwenye vituo vyetu vya huduma. Kwa hiyo ni free of charge, Waswahili tunasema bure kabisa.
Nimeona hapa mna dry cleaner za ukubwa tofauti tofauti. Pengine hizi dry cleaner zina ubora upi ukilinganisha na zingine ambazo tunakuwa tunaziona huko mitaani? Kuna baadhi ya watu wanasema kuna dry cleaner ukifua tu nguo yako inapauka, nyingine ukiweka nguo nyepesi inachanika. Mtu akija kuchukua hapa dry cleaner kutoka Hisense anapata dry cleaner yenye ubora upi?
Ndio, kwa upande wa dry cleaner au tunasema mashine za kufulia nguo, tunazo kwanza design tofauti tatu, ambazo tuna za top load ambazo unajazia nguo juu, tuna za front load unazojazia kwa mbele, lakini pia tuna semi automatic au kwa lugha ambayo imezoeleka ni manyo.
Okay.
Tunazo pia zote aina tatu ambazo zote zina teknolojia tofauti tofauti. Teknolojia zetu zimelenga zaidi kwenye masuala uliyozungumza, ikiwemo kama uharibifu labda wa nguo, labda kuchanika au kupauka. Kwa tumekuja na teknolojia za kisasa zaidi ili kuepukana na hayo matatizo yote, ambapo tunampa uhakika mteja wetu atakaponunua bidhaa zetu za Hisense, atakapoweza kufulia nguo zake zitakuwa kama katika mfumo wa kawaida bila kuharibika ama kupauka. Na kubwa zaidi waga tunafanya hivi kama kwenye maonyesho, tunakuwa na wahudumu wetu ambao wanaweza kutoa elimu na matumizi sahihi kabisa ya mashine zetu.
Mbali na dry cleaner, hapa kwenye maonesho mmekuja na vitu vipi vingine?
Ukiachana na dry cleaner, pia tuna freezer, tuna mafriji, tuna dishwasher kwa ajili ya vyombo.
We, hebu tuende kwanza hapo kwenye dishwasher alafu vingine tutaendelea. Hiyo dishwasher iko vipi na inafanyeje kazi? Kwa sababu tunajua nature ya vyombo sisi wa Afrika na hasa wa Tanzania, ukiosha vyombo lazima uwe na mabeseni matatu kwanza. Usuze mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ndio uweke chombo chako. Hii inakuwaje?
Naam, hii tunaweza kusema kwamba kwa mfano kama labda umemaliza kula chakula, una vile tuseme vitu vikubwa vizito labda kama miba ya samaki au mifupa utaitoa. Visahani na vikombe vyote utaviweka mule ndani, vitaoshwa vyenyewe vyote. Vitapigwa povu, vitasafishwa, vitatoka vikiwa vikavu kabisa. Unaweza kwenda kuweka kwenye kabati basi na ukaendelea matumizi.
Inaosha vyombo hivyo tu?
Vyombo vya design hivyo.
Haisugui masufuria yetu haya yenye masizi.
Sufuria tu. Kasoro kusugua masufuria tu.
Msikilizaji ambaye unatusikiliza hapa sasa hivi, nafikiri Hisense ndo wana kitu muhimu kwa ajili ya vyombo vyako. Ukifika hapa unaipata hiyo dishwasher na iko hapa kwenye maonesho ya Nyamagana.
Tunayo.
Ukitembea hapa kwenye banda lao la Hisense, ambapo ukiingia tu hapa kwenye geti kuu, mkono wako wa kushoto ukija unakutana na banda limeandikwa Hisense, lina vifaa vyote na hapa wako nayo. Unaweza ukaja ukaichukua hapa ikusaidie jamani, uoshe vyombo kwa wakati, uepuke kutumia muda mwingi katika kufua na kuosha vyombo. Ulikuwa unaendelea kutaja bidhaa ambazo mmekuja nazo hapa kwenye maonesho kiasi kwamba mtu akija hapa sasa hivi tu anabeba mzigo wake na kuondoka. Karibu.
Asante sana. Tumesema tuna mafriji, tuna mafriza, tuna mashine za kufulia, tuna majiko, tuna water dispenser, lakini pia tunazo TV kuanzia nchi 32 mpaka nchi 116. Na pia zaidi kubwa zaidi hapa tumeleta bidhaa moja ambayo ni ipo katika mfumo wa TV, inaitwa Hisense Interactive Digital Board, ambayo ina vitu vinne, ina ubao mweupe, ina TV ya kawaida kama ya nyumbani, ina tablet, lakini pia ina mfumo wa kompyuta na ina kamera ambayo inaweza ikakusaidia kwenye kufanya mikutano au kufanya presentation kwenye maofisi. Lakini pia sio maofisini tu, lakini hata majumbani pia unaweza ukatumia. Nzuri kwa ajili ya kufundisha watoto, yes, au hata kama Wewe upo kwenye nyumba nyingine na familia yako iliacha nyumba nyingine, pia mnaweza mkafanya kama Zoom meeting au ile application ya mikutano na mkaonana na mkaweza kufurahi kwa pamoja kama familia.
Kwa hiyo ni TV lakini unaweza ukaitumia kama laptop vile vile, unaweza ukaitumia kwa mikutano.
Ndio, ina mifumo minne. Manake ina mfumo wa kawaida wa TV kama kawaida ambapo utaweka tu labda waya wa HDMI na kingamuzi chako au flash, lakini pia ina ubao mweupe ambao hauhitaji chaki. Unaweza kuandika kwa kidole au ina kalamu yake special na ukafuta, ambao tunasema ni rafiki kwa mazingira. Lakini pia ina tablet kama tunavyoona zile tablet za watoto au za kawaida za watu wazima, zile pia ipo mfumo, lakini pia na mfumo wa kompyuta pia upo.
Hapo hiyo TV tunaipata kwa nchi gani sasa? Kuanzia 32 au ni?
Hiyo TV zipo katika saizi tatu ambao tuna nchi 65, 75 na 86. Ndio.
Msikilizaji, vitu vizuri vyote vinapatikana Hisense. Ukifika hapa Hisense, utakutana na vitu vizuri vyote ambavyo amevisema hapa mtaalamu ambaye tuko naye. Umesema kuna majiko hapa. Haya majiko ni ya umeme, ya gesi au ni majiko sanifu? Yako vipi?
Yes, majiko tuliokuwa nayo tuna aina mbili. Tuna jiko ambalo lina muunganiko wa umeme na gesi, ambapo kwenye upande wa kwenye sehemu za kupikia kuna pleti tatu za gesi, pleti moja ya umeme, lakini kwenye oven ni umeme. Lakini pia tunalo jiko la kisasa zaidi kwa ajili ya kurafiki, ni full gas, yani lina gesi kuanzia kwenye kupikia mpaka kwenye upande wa oven.
Sasa mpo hapa kwenye maonesho haya ya Afrika Mashariki yanayofanyika hapa katika viwanja hivi vya Nyamagana. Pengine mna ofa yoyote kwa mteja ambaye anakuja hapa kwenye maonesho ama mambo ni yale yale kama kule dukani?
Hapana, ukiachana na maduka yetu ambayo tunayo mawili kwa hapa Mwanza mjini, la kwanza likiwa pale Nata CCM, lakini pia lipo karibu na round about ya samaki. Kwa hapa kwenye maonyesho huwa tunakujaga na ofa. Tunapofanya maonyesho yoyote lazima tunakuja na ofa ambayo ni zaidi ya punguzo la 20% ukitokea bei za kawaida za dukani. Kwa mfano, kama kitu ambacho dukani kwa kinauzwa kwa milioni 1, maana yake hapa utakipata kwa 800,000. Ndio.
Na kama kitu kilikuwa kinauzwa kwa 300,000?
Kwa 300,000 maana yake tukitoa 20% kwa haraka haraka hapo hesabu zinakuja kama 260,000 hivi au 70.
Sasa utakuwa ni mtu wa ajabu kama unatafuta TV halafu unaambiwa Hisense hapa kuna punguzo la 20% kwenye maonesho haya na bado hujafika hapa kwenye Hisense. Mimi nikwambie tu, njoo sasa hivi hapa Hisense upate friji, upate freezer, upate majiko, upate hizo dishwasher ziko hapa na zenyewe, upate dry cleaner, mashine maalum kwa ajili ya kufulia nguo, uokoe muda. Kila kitu kiko hapa. Ukifika hapa kama alivyosema mtaalam, unapata na punguzo la bei. Pengine kuna kitu ambacho unataka msikilizaji akifahamu na mimi sijakuuliza kabisa.
Naam, kwa upande wetu tungependa kuhakikishia kwamba Hisense ni kampuni bora kabisa kutokea hapa Tanzania ambayo tunakupa bidhaa zote zikiwa katika ubora wa hali ya juu na original kabisa. Kwa hiyo tembelea kwa upande wa huku nyanda za kanda ya Ziwa, tufika pale katika duka letu kubwa kabisa liwepo Nata, jengo la CCM, utaweza kujipatia bidhaa zetu original zenye warranty na zenye bei nzuri kabisa na huduma mbalimbali ikiwemo kama huduma ya matengenezo ama kufungiwa pia zinapatikana dukani kwetu.
Pengine kuna msikilizaji anataka angalau apate namba ya simu, anaweza akawapigia simu, pengine yupo katika mkoa ambao nyinyi hampo, ili muweze kumpatia huduma.
Ndiyo, kwa mtazamaji au msikilizaji wa sasa hivi ambaye yupo Tanzania anaweza kupiga namba ya simu ifuatayo na kuweza kupata huduma zetu. 0623
0623
163
163
142.
142. Tunaweza tukairudia.
Ndio, 0623
0623
163
163 142.
142.
Msikilizaji, ukipiga hizo namba unawapata Hisense popote pale ulipo. Ukihitaji TV, ukihitaji majiko, ukihitaji dishwasher, ukihitaji mashine za kufuria nguo unazipata, na hasa kwa msimu huu wa maonesho ya Nyamagana unapata kwa ofa ya 20%. Karibu sana kwenye maonesho, karibu sana Hisense, lakini usiache kututembelea pia Inland FM Radio.